Pili usiku kama sikosei, kulitokea tukio la moto shuleni kwetu ambako kwa kweli lilishtusha wengi. Ilikuwa ni mida ya takribani saa 2 usiku ambako wanafunzi walikuwa wameshaingia, ilikuwa ni nyakati za masomo, ilikuwa ni preparation time. Kwa hiyo wanafunzi wengi walikuwepo madarasani, lakini hatukujua nini kilichoendelea baada ya pale, maana darasa ambalo lilikuwa karibu na bweni mojawapo ambalo ni la kwanza kuwaka moto ndio walioanza kutushtua wanafunzi wengine ambao tulikuwepo madarasani. Huo moto ulishtua sana watu wengi. Baada ya hapo wanafunzi wote tukatoka madarasani na kwenda kushangaa tukio hilo. Lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, tukashangaa na bweni lingine linaungua. Ndipo tukapokuja kujua kwamba kumbe mabweni mawili yaliyokuwa karibu. Kwa siku tukawa tunazidi kufuatilia sasa chanzo cha moto ni nini? Chanzo cha moto ni nini kilichosababisha? Lakini hatukufuatilia sana. Baada ya hapo ukaja uongozi wa shule pamoja na viongozi wakubwa kutoka wilayani, maafisa wakaja pale kututuliza wanafunzi.
Naitwa Mariam Bush Mwamengo, nasoma kidato cha tatu, natokea wilaya ya Chunya mkoani Mbeya. Kwa siku ya tukio ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 9, ilikuwa mida ya saa 2 usiku. Kwa sisi wasichana, taharuki tulioipata sana sana, wengi walizimia kutokana na ule mshtuko wa ile tukio. Wengi walizimia kwa watoto wa kike.
Sisi viongozi tumeshinda hapa kutwa nzima kuona kwamba tunatafuta chanzo cha moto na kuona kwamba tunawawajibisha wale ambao walisababisha hili janga la moto. Nipende tu kusema ofisi ya mpelelezi kwa maana ya OCCID wa wilaya inaendelea na kazi na wale watoto kuhakikisha wale wahusika wakuu wanapatikana na wale watoto ambao wenyewe wanafata tu mob na wenyewe wanapatikana, na adhabu kali sana zitachukuliwa kwa wale watoto, kwa sababu wengi wao pale ni zaidi ya miaka 18. Kwa hiyo sio watoto wadogo. Tutahakikisha adhabu zinazoenda kutolewa zinakuwa funzo kwa wengine watakaobaki hapa shuleni ama shule jirani. Hatutakuwa tayari kuendelea kuona watoto wanatusababishia hasara kama hii ambayo imetokea. Watoto wanapewa utaratibu wa kinidhamu, lakini kwa kusikitisha sana mtoto anakwenda kurevenge kwa mzazi. Na hili mwalimu mkuu, nitarudi siku nyingine, nitahitaji siku baraza na watoto na nitahitaji kikao cha bodi, nitahitaji kuongea nao kwa kirefu zaidi. Hatuko tayari kuona tunakuza jamii isiyo na nidhamu. Hatuko tayari kufumbiana macho. Na mwisho wa siku ofisi ya upelelezi ikikamilisha kazi yake, wazazi wa wale watoto nao mtawahitaji wafike hapa shuleni, na wenyewe lazima wawajibike kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wote sisi ni wazazi, ni walezi. Lazima tuone kwamba nidhamu ya kutosha kwa watoto wetu tunaisisitiza kwa pamoja. Na uharibifu uliofanyika, sisi serikali pamoja na wadau wetu wa maendeleo, wadau wetu wanaothamini elimu ya watoto wetu, tutakwenda kufanya hiki tunachokifanya hapa sasa hivi, lakini wazazi wa wale watoto lazima na wenyewe wawajibike. Uongozi wa shule ukiongozwa na mkuu wa shule, na wao wakaweza kutoa shuka 150 kwa ajili ya kutandika. Lakini vile vile ofisi ya mkurugenzi kwa maana ya halmashauri, kwa maana ya serikali, na yenyewe kwa kuanzia ikatoa mablangeti 150. Kwa tunaamini leo kesho watoto angalau wataweza kujifunika wakiwa wamelala. Lakini vile vile tukaendelea kupitia changamoto. Hawa watoto wanatoka maeneo mbalimbali, wengine wanatoka mikoa ya mbali kabisa nje ya Mbeya. Tukasema basi tungeweza tukawaachia wazazi wao, kila mzazi awajibike kuleta uniform. Tukasema kwa haraka, wacha serikali tuingilie kati. Kwa hiyo mkurugenzi bado akawajibika na Yameenda kununuliwa majora ambayo kila mtoto atapatiwa suruali moja na shati moja pamoja na soksi pea mbili. Hata mikumbo, kila mmoja ametoka kwao ili aje apate elimu. Ukifika hapa, shikamana na rafiki ambaye atakusaidia kufikishia lengo lako lililokusafirisha kutoka kwa mzazi wako mpaka hapa shuleni. Walimu walioko hapa wanawatengezea maisha yenu nyinyi. Acheni kushindana na walimu. Hakuna shule yoyote ambayo itamvumilia mwanafunzi anayemiliki shule pasipokuwa na utaratibu. Lazima pawe na nidhamu. Shule itakayoruhusu matumizi ya simu, hiyo shule haina mpangilio mzuri wa nidhamu. Kwa hiyo wanafunzi, kwa sababu mmekuwa hapo mnanisikiliza, acheni, acheni, acheni. Wale wenzenu tuliowachukua jana, naamini watakuja kuwasimulia. Tusingependa kama wazazi vitendo vya